Mtazamaji wa Bona TV, dakika 90 zimekamilika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Dar es Salaam Young Africans akiwa mwenyeji wa mchezo wa leo dhidi ya mabosi wa Dar es Salaam Azam FC. Na mechi hiyo ikiwa imemalizika, Azam FC wakitoka kifua mbele na ushindi wa goli 1, ushindi kutoka kwa Prince Dube. Kwa matokeo haya leo wanapata na alama 54, lakini wakiwa wapo katika nafasi ile ile ya tatu. Na hapa tunapata maoni mbalimbali kwa mashabiki waliojitokeza leo kunako uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kwanza shabiki wa Yanga, poleni kwa matokeo haya leo.
Asante sana. Asante sana.
Sawa, unaonekana una majonzi sana, labda ni kupoteza tu kwa mchezo huu wa leo mbele ya Azam au kuna kitu chengine ambacho kimekuhuzunisha?
Majozi yapo kila siku, ila kinachonihuzunisha kitu kimoja, ni bora utani usingekuwepo. Yaani mimi da Yanga Afrika niambia kikundi cha kwaya kweli? Hii dharau mimi naivunja tarehe 8.
Tarehe ngapi?
Tarehe 8 hiyo naivunja mimi. Nasema hivi tulia, naivunja tarehe 8 kikundi cha kwaya atajua kama ni kikundi cha kwaya au nani. Mimi nasema hivi, masuala ya Azam yamepita. Ila nasema hivi kwa utani wa Simba ananiletea mimi, sibebu na mtu.
Ubebu?
Afrika, sibebu na mtu mimi ndio Yanga African.
Lakini yeye ndio anajinadi, anakuambia mwaka huu yeye atakupandisha ndege, utaenda huko.
Huyo ni mtani. Huo ni utani. Yaani hata kifa yeye hawezi kuzikwa bila mimi kupewa hela.
Atafanyaje?
Yaani akifa yeye bila mimi kupewa pesa hazikwi. Lakini nasema hivi, Simba kama Simba, hiyo masuala kwa watajua wenyewe. So nasema na hela magari mabovu yanakufa njiani. Nasema hivi, da Young African GSM nembo hii ni kubwa, taifa kubwa. Kwanza angalia da Young African. Tuna mashindano yote. Ila mimi nasema hivi, Simba asichukulie sababu Azam kanifunga. Huu ni mpira. Sawa. Kocha anampa nafasi yake. Anasema kocha alisema this is Simba. Umeona vizuri? Sawa, yeye matakwa yake na maneno yake anayoongea kwangu mimi hayanipi shida, yani hayanistui kama alivyosema nani? Harmonize Tembo, hayanistui. Lakini Simba kifo chake kiko pale pale. Simba sitegemee nimefungwa na Azam atanifunga. Never.
Kwa hiyo
Ubingwa mimi sibebwi, ubingwa nabeba mimi kama da Young African.
ubingwa mwaka huu.
Of course. Kiweupe tu. Uhakika sina. Uhakika ninao 100%. Uhakika ninao. Ila nasema hivi, mtoto akiokota pesa anatangaza kila sehemu. Simba kuongoza ligi kuanzia jana imekuwa shida mitaani. Sisi tumeongoza ligi muda wote. Umeona vizuri? Muda wote sisi tunaongoza, hatujapiga kelele. Lakini kwa sababu Simba ni mtoto wetu. Simba katoka bavuni kwangu. Umeona vizuri? Lakini nasema hivi, Simba kama Simba ni mdogo wangu tu.
Kocha mpya Mohamed Nasruddin Nabi leo kwa mara ya kwanza anakaa katika benchi la ufundi pale, na leo amefungwa mbele ya Azam, pointi 3 zimechukuliwa. Kocha huyu anakuwa anaitazamaje Yanga?
Asante. Kwa leo ukaona kikosi chake mara ya kwanza. Kwa sababu mara ya kwanza hakuwa yeye, alikuwa Mwambusi. Lakini leo nimempa nafasi, kaona upungufu. Unajua ukifungwa upungufu unauona. No kuchoka. Hapana. Mpira uko pale pale. Lakini nasema hivi, nimehojiwa na huyu kwanza. Wewe unanivuruga, wewe ni Simba, wewe mtani wangu. Lakini mimi nasema hivi, kwa uwezo wa huyu kocha tumwache, tumpe muda. Kama mimi da Young African, naitwa Omari. Umeona vizuri? Kocha bado kocha, nafasi yake iko pale pale.
Kwa hiyo mnategemea kocha huyu anaweza akawapa ubingwa msimu huu?
Sio ubingwa tu, matunda yote tunakula. Yaani matunda yote pale Jangwani pale tageuka dodo. Mimi nakwambia kweli. Huyu kocha kaja, sisi hatubahatishi. Sisi hatukopeshi. Huyu anayeongea masuala ya tiketi, arekebishe kwanza magari ya Mo, wote mabovu yanakufa njiani, anasababisha njia. Achana mimi kwanza. Wewe ni mtani wangu. Lakini mimi unanivuruga. Nasema hivi, da Young African kama da Young African ni chama kubwa. Cha kwanza. Msione leo inaniuma.
Safu ya ushambuliaji imekuwa tatizo sana.
Leo inaniuma, siongee.
Kuna kitu gani ambacho unatamani kiongezwe pale?
Tusubiri msimu uishe. Huwezi kuongeza kwa sasa kwa sababu dirisha kubwa la usajili bado. Umeelewa vizuri? Lakini Saido mzuri. TK Master kweli kalivyoumia. Sisi wote tume nani, lakini nasema hivi, kwa viongozi wetu waliopo bora. Nasema msimu unaofuata bingwa tunabeba kwanza. Ila msimu unaofuata Simba bingwa kwangu. Usiangalie mechi zote, mtoto mdogo akakota hela anatangaza. Lakini ndio Yanga Afrikani, sisi tumeongoza ligi, hatupigi kelele.
Ungependelea kocha huyu mpya aanze na kitu gani hasa pale Jangwani?
Of course, kocha mpya nasema hivi, nimempa leo kashaona kikosi kilivyo. Ushanisoma? Kikosi kashakiona. Lakini mechi ya Simba kashapewa CD yote.
Umeona? Kazi aliyofanya Kishingo wa Simba. Kazi aliyokuja walimlaza makaburini. Yule kakimbia, anajua. Sisi alishajua CD zote. Simba kwetu hatoki.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Tanzania.
Tarehe 8.
Mimi naweza nikamtaja Minja mara tatu kwa ushujaa. Defender imecheza vizuri, viungo vimecheza vizuri, lakini mwisho wa siku washambuliaji ndio tatizo kwetu. Sasa sawa, tumepata kocha mpya, tunampa nafasi, lakini nafasi tunaompa, mimi ni washauri benchi la ufundi, lakini pia ni washauri hata viongozi wamwache huyu kocha. Mchezaji au mshambuliaji anayemuona yeye anafaa atamwacha kwenye timu, lakini pia akiona mshambuliaji huyu hafai, basi aache kocha atoe maamuzi, kama kumwacha aachwe. Kiukweli Yanga kuna wachezaji wengi wanatakiwa waachwe, hususan safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji wengi wanatakiwa waachwe. Kwanza kabla ya tarehe 8 tuna game ya Tanzania Prison, lakini pia hiyo game pia nayo itatupa taswira. Sawa? Lakini umezungumzia swala la tarehe 8. Swala la tarehe 8 mimi nisikufiche wala nisiongee uongo. Game ya Simba na Yanga zinakuwaga ni game nyingine kabisa. Sio za kuziongelea ongelea tu hivi. Yaani unaweza kumuona Yanga mshambuliaji hafai, lakini siku hiyo ukamwona. Lakini japo mimi mshabiki wa Yanga nasema washambuliaji wa Yanga hawako sawa, yani hawatutendei haki. Lakini hiyo mechi inaweza ikaamuliwa na matokeo na wachezaji, mchezaji wa aina yoyote anayochezea Yanga, sawa. Kwa hiyo hiyo mechi mimi niseme tu, hata kama hatutochukua ubingwa, lakini niseme hiyo mechi tunaweza kuondoka na alama tatu vile vile. Kwa sababu mimi Simba kama Simba nikiacha kusema kwamba anafanya vizuri, lakini kwenye mechi hiyo nakuwaga sina hofu naye hata kidogo, kwa sababu najuaga nje ya uwanja na ndani ya uwanja nini kinachofanyika. Mimi bwana Simba siwezi kuizungumzia kwamba inacheza vizuri sana au vipi, isipokuwa tu kuna ukisema uchukue mchezaji mmoja mmoja wenye spirit nzuri wanaocheza Simba, ndio kitu ambacho mimi naweza kusema, lakini siwezi kuizungumzia Simba kama Simba yote. Umenielewa bwana? Kwa sababu hata ukiangalia matokeo ya Simba wanavyopata na wao, hata game yao waliocheza jana, unaona kabisa ni matokeo ya tabu. Ni mchezaji tu aliamua kuamua kufanya vile, japo ni mchezaji wa Simba, lakini mipango nao walikuwa hawana. Kwa hiyo pia na wao sio kwamba sisi baada ya kupoteza michezo na ninasema kwamba tusifikirie kuwa mabingwa na wao wakatuona hivyo hivyo. Na pia na sisi tunaweza tukageuza kibao tukafanya fitna kama wanazo, na sisi tunajua kama wao wanafanya fitna. Kwa hiyo tuna nafasi na sisi ya kufanya fitna.